Mambo vipi huku? Mambo yamekuwa hivi baada ya sekeseke linaloendelea la mzee mzima Harmonize Konde Boy jeshi huyu, baada ya kulalamika na kusema kuwa wale wote waliosababisha kumdhalilisha yeye kwa kuposti video yake inayoonyesha akiwa utupu watachukuliwa sheria na hatua kali itafata dhidi yao. Sasa mwanadada Diva the Boss naye ni mmoja wao kati ya vyombo vya habari ambavyo ameviorozesha mzee mzima Harmonize. Diva amekuja juu na kuanza kuwaka kwa kuandika waraka mrefu sana na kusema kuwa jamani, akaeka alama ya mshangao kisha akaendelea, asa mimi naingiaje? Yaani hii yote sababu nilijitoa na kuamua kutokuwa na pande yeyote ile. Sikuwa nafaidika na lolote zaidi, it was putting my life at risk. Picha niliyoisambaza mimi ni ipi? Nimejidhalilisha mwenyewe on public. Yaani Harmonize kajidhalilisha mwenyewe, huo ndio ukweli. Serikali inatakiwa mfungulia yeye kesi kwa side B kwa kujirekodi na kutuma zile video kwa yeye na Paula na Kajala, ndio watatakiwa washitakiwe. Hiyo sheria ipo. Toka nianze mposti Diamond ndio tatizo lilipoanzia. Nimemwambia tatizo ni kumposti na kusapoti kazi za WCB. Yaani hilo ndio tatizo na Diva. Akaniunfollow na vile mi sikuwahi mfollow tu, wala sijashtuka wala nini. Was busy doing my own thing. Mi sijali, siogopi. Yaani kanitafuta sana tu. Afu nilikuwa na msapoti huyu sana. Yaani na mengi sana nilikataa tu na nilikaa tu kimya. Some people are so, yaani nilitukanwa sana kisa Harmonize, ila ukweli sikuwa nalipwa naye hata senti. I desire more to start with show zake. Nilifanya kishikaji sana. Huwaga hana shukrani na sina, nilikuwa na nasema kweli nilikuwa napata urafiki tu na urafiki uliisha nilipoacha kazi tu. Akaona sina tena thamani, yani nilipokuwa namfanyia promo, nilimpromo sana, na nilipoamua kuacha kufanya kazi bila upande wowote, ndio hapo sasa akawa ananimind. Lakini mi bwana, I'm always saying the truth. Sitofanya, sitofuta anything. Yaani mnadhalilishana wenyewe, video mmejirekodi wenyewe, mmetongozana wenyewe, watu wanapotezana muda mahakamani tu bure. Hivyo vitu vimepostiwa na Rayvanny, sikusambaza online, yani vitu vipo humu humu. So sielewi kwa nini mtu anashindwa kujiheshimu ili aende mahakamani. Diva ameandika maneno mengi sana kwa uchungu mno, yakionekana yamemkwaza sana kwa namna moja ama nyingine. Diva akaendelea kusema, mimi nimefanya kazi tu, I'm very safe anyways. Mi siogopi, I have always lawyer, so endeleeni, tutakutana mahakamani. TCRA tunaomba kwanza Harmonize awe kwenye psycho law kwa kujirekodi vitu vya utupu na picha ambazo hazina maadili, maana zimeanza kwao wenyewe. Kadhalika taifa, wanaume pia, yani zile video na picha chafu BASATA TCRA tunaomba mdili naye huyu mtu na sio kioo cha jamii. Sema listi hapo haijakamilika. Shitaka la Instagram nzima, alafu ukimaliza shitaki bibi yake Paula na familia, yani shitaki hadi wasoma comment, shitaki tu Kwa dhamana ulioisababisha wewe mwenyewe, umekosea taifa. Hizo picha zimeanzia humu, mi sina hata video wala picha, nimesambaza, niko very safe. Washa taa ndiyo video jongefu hiyo, yani da. Amemaliza kwa kuweka vimoji vya kucheka na kiimoji kama cha kumsuta mtu hivi. Hayo ni maneno ya Diva baada ya hayo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na yaliyotokea baina yake yeye na Harmonize ambaye ni Konde Boy. Mambo yamekuwa ni mengi sana, muda ni mchache.